Haleluya, haleluya. Yesu ni Bwana. Haleluya.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa wageni naitwa Susan, nimeokoka na mpenda Yesu. Basi leo ni siku njema. Siku gani? Siku ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye mtumishi wa Mungu anatiwa mafuta kama mtendakazi mwinjilisti. Kwa hivyo ni siku ya baraka ambayo tunafurahia. Basi mimi bila kupoteza wakati ningependa kuita Reverend William aweze kutusalimia. Na pia ni ndugu yangu mkubwa na ni baba yangu pia. Hivyo tumpigie makofi anapokuja katika jina la Yesu. Amen.
Ndio, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimiane. Ndio, Bwana asifiwe. Basi naitwa Reverend William. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Aliniokoa nikiwa kijana niliposikia ya kwamba kuna ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Basi nikatii neno la Mungu, kasikia wale wenye dhambi wote wataangamizwa. Bwana asifiwe. Lakini yule ambaye ataokoka na kukaa kama neno la Mungu, huyo atarithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Basi Bishop ni semeji yangu kama vile mumesikia, na mimi nilikuwa pasta yake. Bwana asifiwe. Yeye anaendelea kuinuka. Bwana asifiwe. Nami ninaendelea kukaa mahali pale kwa sababu yeye anaendelea kuinuka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninaenda safari hii ya mbinguni kwa imani, nikingojea siku hiyo ya Bwana. Ninasema kama Paulo, wapendwa, kuna neno moja ambaye Paulo anaongea na kusema na linanifurahisha sana. Sitahubiri siku hii ya leo. Kuna siku ambaye Bishop atanialika mahali hapa nikuje kuhubiri. Bwana asifiwe. Ili kwa wakati huo nitatoa ushuhuda wa maisha yangu katika safari hii ya mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa sababu huyu Mungu ninamjua, kama vile Paulo alivyosema ya kwamba mimi ninataka kuwahubiria huyu Mungu ambaye mnasema hamumjui. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna neno ambaye Paulo aliongea akiwa mhubiri mkubwa hivyo, lakini akasema ya kwamba ninapohubiri, na hiyo ndio neno ambayo ninataka kuwaachia. Ninapohubiri, tuko pamoja? Hebu niinulieni mkono. Bwana asifiwe. Ninapohubiri ninaangalia nisiingishe watu mbinguni, lakini mimi nifungiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kitu watu hawajiangalii siku hii ya leo. Watu wanahubiri, mtu anaokoka lakini hajiangalii. Hebu jishike hapa. Sema kutoka sasa nitajiangalia. Nisihubiri watu waingie mbinguni, na mimi siku hiyo ya mwisho nifungiwe. Bwana asifiwe. Nikiweka nguvu neno ambaye Bishop alisema hapa ya kwamba wakati huu watu hawana hofu kwa neno la Mungu. Hiyo ni kweli. Wakati wetu mimi nilipookoka, kwa sababu niliokoka kwa jela. Mimi niliokoka jela. Nilipookoka siku hiyo na nyumba ile tulikuwa tuko ilikuwa iko na watu 57. Niliokoka, nguvu za Mungu zikaniinua, hapo hapo nikasimama nikahubiri. Na kutoka hapo nikawa mhubiri. Mimi sikusheshemea kama wakati huu mtu anaitwa ni mtoto wa kiroho, ni mtoto wa kiroho, miaka 5, miaka 10 ni mtoto wa kiroho. Hapana. Mimi niliokoka na kujazwa Roho Mtakatifu na kuhubiri hadi siku hii ya leo. Na nguvu niliyo naye ni hiyo ambayo nilipata wakati huo nikiwa kijana. Kwa sababu sichezi na hii wokovu. Ninangojea siku hiyo ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu ninajua Yesu atakaporudi itafunuliwa siri za wanadamu. Mungu anajua tuko siri. Atafunua siri zetu zikiwa njema au zikiwa baya, ili sipate kuhukumiwa. Bwana asifiwe. Na anajua moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kuficha. Nani aujuae? Ni Mungu. Bwana asifiwe.
Sitaingia mbinguni kwa sababu ya kuhubiri, sitaingia kwa sababu ni reverend. Hakuna mtu ataingia kwa sababu yeye ni askofu au ni apostle au ni nani. Tutaingia mbinguni kwa utakatifu. Mungu awabariki.
Kwa makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Salamia mwenzako mwambie ni siku njema Bwana amefanya ya kubarikiwa na kusherehekea matendo ya Bwana. Nimwambie mtu, mwambie ninakupenda kabisa kwa upendo wa Kristo. Amen. Thank you so much. God bless you. Nyosha mikono yako juu tunapomshukuru Bwana. Thank you, Holy Spirit. Thank you for your special grace. Thank you for your anointing, Lord. We surrender all to you, Jesus. Bwana tamalaki, Bwana tenda matendo yako katika maisha yetu. Mchana wa leo Bwana tunakuuliza, tunauliza nguvu zako na neema ikashuke katika ibada hii. Asante kwa mjoli na kipawa chako. Naenda kutiwa mafuta kwa mtumishi wako Bwana Mungu wetu, maana amethibitisha kwamba ameitwa na wewe. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu wa Mungu kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, na watu wa Mungu waseme amen. Asante sana, tunaweza kuketi. Praise the Lord. Basi maybe kuna mgeni. Mimi naitwa Bishop Marimbe Simon, mchungaji mkuu wa kanisa hili pamoja na watendakazi. We have our pastor Mwendwa here. Please Mwendwa, simama. Amen. Tumpigie makofi mtumishi wa Bwana. We have our senior deacon ambaye anakuwa mentored kuwa overseer wetu wa Mount Kenya region. Tumpigie makofi overseer wetu. Ah, bana, hiyo sio sawa bana. Let us celebrate the great man of God. Hallelujah. Amen. We have our deputy general secretary wa Jesus Healing Sanctuary, Brother John Wanjohi. Amen. Tuko na Deacon Mwaniki in the house of God ambayo tunamuita founder. Let us celebrate this great man. We have our deacon Mr. Ndegwa, anaitwa JC. Yes, thank you so much. We have our deacon Mr. Kelvin, mume wa Chairlady wetu. Chairlady, simama tafadhali. Yes. Hii jamii changa nawapenda sana na wamenta wa maana kuna wito wa Mungu ndani yao. Thank you so much. Kevin kwa kuwa mume wa Chairlady. Hebu tupigeni huyu mume wa Chairlady wetu tena makofi. Asante sana. What about our chairlady? Please tupigie our chairlady wetu makofi. Amen. God bless you. Tuko pia na deacon wetu ambaye ni mtu wa media hapa anaitwa Evans. Tumpigie makofi mazuri anapo wewe. And then tuko na mtu wa mitambo, Brother Francis, please. Simama and wave. Yes, fanya hivi baada ile una wave mikono. And then we have our young man pia anaitwa Anthony. Anthony, please, ni one of our leaders in this church. Please, mama. Yes, kila mtu anajua Anthony. Angalia mtu mwambie na tuko na wewe pia. Yes, let us celebrate one another. Amen. Asante. Alafu tuko na Evangelist Naftali anaenda kusimikwa na kuwa confirm officially kwa ofisi ya uinjilisti milele. Simama please. Hallelujah. And then Bishop Marimbe ako hapa, tunaweza kumsherehekea kidogo. Yes. Bwana wabariki. Tuko na watu wa vyombo pale, Brother Bedwell na mwenzake, please tuwasherehekee pia kwa makofi na mtu wa drum set. Bwana wabariki. Mchana wa leo ni mchana nzuri, Mungu amefanya zote tukapatikane kanisani kwa kumwabudu Bwana na kumtukuza jina lake asubuhi ya leo. Tuko na mwalimu wetu wa Sunday School, Sister Ruth, please, sio vizuri kukusahau, simama tu. Yes. Thank you so much. Tunashukuru sana kwa kazi nzuri unafanya. Niko na washirika wetu na viongozi wetu wa huduma hii ambaye hawakuangi around na ni wapendwa, wamenishikilia kwa kazi hii. Brother wewe mtu wa bandera, hebu simama bwana, pamoja na mke wake, hebu mkuja hapa wawili. Leo umejaribu kunilenga kukaa huko, hebu mkuja hapa. Kuja mama.
Karibia baba. Mama, Bwana asifiwe sana. Amen. Habari ya Mandera? Maji ya kupitia pande hiyo haijawapata. Bwana kubariki sana. Tuna hii jamii ya brother nani? Festus. Ni jamii ambaye ni washirika wa kanisa hili, licha ya kwamba wako mbali kule, wakati wote wakija hapa wanaulizia vile tunaendelea, na tunataka kukushukuru sana Madam Njeri. Njeri, umekuwa mfuasi mzuri tangu tukutane Gogoine mpaka sasa, umekuwa mwaminifu. Tuko na watu wangu wa Kiferegwe, na unajua Kiferegwe ninarudi. I'm telling you, mwezi wa pili nitakuja kufanya crusade wewe mzee. Yaani organize hiyo. Yeah, Masi inawezekana. Nimehisi miezi miwili, miezi mitatu iliyopita ninakaa tu ninasikia roho yangu inarudi Kiferegwe. I don't know why. Lazima turudi Kiferegwe. Ile kazi devil worshippers walitaka kufanya Kiferegwe tutaiangusha. Unajua kuna mtu aliponywa kwa madhabahu hii hapa kwa hapa. Anaitwa nani? Manuel. Na Mungu akamweka huru, na kupitia Manuel tumeombea kijana mwenda wazimu alikuwa ametoka Kangundo. Mnakumbuka hiyo kijana? Wale mlikuwa kwa hapa, akaponywa hapa, na the following week akarudi kwa kushukuru Mungu. Watu kutoka JKUAT wamekuja hapa kwa sababu ya ushuhuda ya Manuel na ukweli wa Mungu. Mungu akaponya watu sana. Hatuwezi puuza ile kazi. Kwa hivyo Festus, please say hi.
Bwana asifiwe. Just wave at me. So niko na furaha asubuhi ya leo. Ni asubuhi kweli, tushapita saa noon. Na wacha niseme ya kwamba Bishop has been a good spiritual father. Na you know sometimes kwa mpira kuna mtu mwenye huanga anakosa kwa kikosi, timu nzima inakaa kama imesambaratika. And in this journey ya kukaa Mandera ni changamoto kwa sababu in that area almost 99 point something ni Waislamu, lakini kwa encouragement ya Bishop nimeweza kusimama.
Kweli. Amen.
Mimi nafanya kazi pale kama mwalimu, mke wangu pia ako pale kama mfanyibiashara, and entirely for almost the 14 years yenye tumekaa pale, wale Waislamu hata kama wako na Mungu wao wanajuanga ya kwamba huyu Festus, ule Mungu anaabudu sio Mungu wa mchezo. Maanake for the 14 years yenye tumekuwa pale hatujai fungua kazi hata siku moja on Sunday. And we have been living as an example. Na wakati huanga tunaongea kama familia tunasemanga ya kwamba hata wao wanaonanga ya kwamba ule Mungu tunaabudu ni Mungu wa ukweli.
Amen.
Na in that case unapatanga ya kwamba pale we are almost 10,000 Christians. But for those who attend the church, kwa sababu pale inakuanga ni kama mtego, on Sundays ndio kazi inakuanga imeshika. So unapatanga wale wenye wana attend churches in almost all the six churches, they are less than 500. Kumaanisha kwamba 9,500 wanakaanga manyumbani. Na Bishop, nilikuwa natamani pia labda Mungu akitujalia in future
Praise the Lord. Hallelujah.
unaweza fungua kanisa pale. And I know through the way you have been leading me in this spiritual way. Najua ukifungua kanisa pale, kwa sababu nimeona ukuwa mfano mwema, utatoboa pale.
Amen.
So niseme ya kwamba muendelee kubarikiwa na wacha tuendelee kushikilia Bishop na pia kumwombea. Asanteni sana.
Thank you so much.
Bwana asifiwe. Haleluya. Ya, asubuhi ya leo nashukuru Bwana, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Kwa majina naitwa Sera Njoki. Bwana ni Festus na mimi nimekuja hapa kushukuru Bwana. Bwana apewe sifa. Tunapomalizia huu mwaka naambia Bwana ni asante kwa sababu mengi tumepitia, mradi tuko mbali, lakini Mungu amekuwa mwema kwetu, ametuhifadhi na ametuepusha na maovu yote ya shetani. Bwana apewe sifa. Nataka nitoe tu ushuhuda kidogo concerning na the theme of the day, na niseme tuko na watoto wawili na second born wetu anaitwa Michael Ephraim, na back last year October alianza kuugua Tuli realize kuwa alikuwa anaenda mkojo ikiwa damu. And that thing ilitusumbua sana kama familia. Na immediately tukaanzia matibabu Mandera, tukakuja holiday December, tukampeleka Tomotomo. Na wakati ambapo alipelekwa Tomotomo, huyo daktari wa watoto alisema huyu mtoto haezi rudi kwenye tunaishi sababu hiyo ugonjwa yake haitaki akae mbali na daktari. So mi nikaambia babake kulingana na venye alikuwa na ako shule anaenda grade 3. Nikamwambia niko na imani atarudi, na wakakuja Januari, niliwatangulia kurudi. So tukakuwa akigonjeka iko on and off, sometimes anasusu hiyo mkojo damu inaisha hivyo hivyo. And it was last term, yeah, July. Na wakati ambapo hiyo kitu ilikaa ikakuwa worse kabisa, ukiangalia unaona kabisa mkojo ni damu kabisa. And ndo mimi nilikuwa nimekuja huku, nilikuwa nimekuja Nairobi na babake akampeleka hospitali. By the time alimpeleka hospitali, daktari akamdiagnose that alikuwa na kidney issues, na wakampeleka ultrasound, ikaonyeshana kuwa kidney zake zilikuwa shapeless. So tuli have to book flight immediately because walitake as an emergency case. Na tulipokuja, alipofika nilimpeleka Kenyatta. Na alipokuwa anakuja niliambia Mungu, because the time I was giving birth to that boy, I was almost to die. Nilipitia changamoto. And the time nikimuonanga, I saw a testimony. Bwana apewe sifa. Niliambia Mungu, I remember very well the day I was giving birth to him. It was 2016, date 20, date 30th of October. Nikaambia Mungu, I was almost to die, but I thank God because our sister Jerry, she stood with us together with there was a certain minister alikuwa rafiki yake, walituombea kwa simu. Me, I was unconscious, sikuwa najua, but huyo dada aliomba kwa simu na simu ya bwanangu. So nikaambia Mungu, kama ulikataa nikufe hiyo siku, naamini kuwa huyo mtoto atapokea uponyaji. Na hiyo kitu inasemekana ni mambo na kidneys, it's not his portion in Jesus name. And I thank God tukakuwa connected na daktari wa Kenyatta, and the time tulienda kuona huyo specialist wa renal, alinituma niende ultrasound ya kidney. But I thank God. Yule madam nilipata huko kwa ultrasound aliniambia the kidneys, they are all functioning na they are not shapeless. Mpaka nilikuwa namuuliza uko sure? Akaniambia madam, naona wewe umesoma, do you know the shape of the kidneys? Nikamwambia, akaniambia kuja. Nikaingia mpaka nikaona kwa hizo kompyuta zao and they were very much okay. And since then, so amekuwa tukienda clinic, tukienda clinic, and last week but one tulienda tukaona daktari, aliniambia I'm giving you the last dosage na mtoto hatarudi hospitali tena. Bwana apewe sifa. So tukikuja hapa tunajua maana ya kuambia Mungu ni asante. Bwana apewe sifa. Na niwaambie washirika wa hapa, mko na mtu wa Mungu. Maybe wengine wenu wanaweza kuwa tu wanaona ni mtu wa kawaida, but let me tell you, you have a man of God in the house. Bwana apewe sifa. Na tunashukuru kama familia sababu the time tulijuana naye si miaka mingi sana, but ametushikilia kama familia and we are so much grateful. Bishop, may the Lord bless you together with our mom, na tuna appreciate sana kama familia, and may the Lord bless you. Na ni ombi letu kuwa tutaona hii ministry ikipanuka zaidi na zaidi. Bwana apewe sifa. So may the Lord bless you.
Bwana wabariki. Amen. Praise the Lord. Basi ninaomba tumtolee Mungu sadaka zetu na fungu zetu za 10, maana ni baraka. Mnaamini? Amen. Mko tayari kwa neno? Amen. Angalia mtu mwambie sasa karibu kwa neno. Mama, hiyo mtoto hatangojeka tena. Na Festus, nataka niseme hautawahi teremuka chini spiritually na kwa mapato na kwa afya, kwa nyumba yako yote. Kati leo nitawaombea tena in Jesus name. Basi nataka tuende kwa neno la Mungu, na pamoja na hayo niko na familia yangu. Please my family wasimame, ukiongozwa na mrembo Susan, please. Yeah, kimbieni hapa dakika moja please. Mimi ni mzazi ya watu wengi sana, nimebarikiwa sana.
Huyu ndio mke Reverend Susan, tumeoana kwa miaka 30. Huyu ni second born wetu, alihitimu juzi kwa kupata shahada yake ya degree. Huyu ni fourth born wetu, anaitwa Peter Lemayan, ako pale KCA, anasomea mambo ya engineering. And then huyu tunamuita Emmanuel Baki, ni kijana yangu pia, ni semeji yangu, ni ndugu ya kijana ya ndugu ya baba ya mama, lakini sisi ndio tunakaa naye hapa. Tuko na Dr. Naomi, sema Dr. Naomi. Yes, Dr. Naomi ako Kitale KMTC. Ni mwaka wangapi sasa? Anaenda mwaka wa tatu. Tutawaalika tena kwa sherehe yake. Praise the Lord. And then hapa tuko na Apostle Mandela, ako hapa na tumebarikiwa sana. Wacha tu daktari atusalamie kwa niaba ya familia.
Praise God. Praise God again. I'm Naomi Nashipai. Nimekaa sana bila kuja huku. Nimefurahi kuwaona most of you. And niko huko Kitale, pursuing clinical medicine. And yes, I thank God we are all healthy. Barikiwe.
Wacha Eliza washukuru maana mmemwombea mpaka akahitimu.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana Mungu kwa ajili yenu. Pia mimi imekuwa muda sana sijakuja hivi. Nilikuwa nasomea University of Eldoret na Mungu akanisaidia nikahitimu the other week. Niliwakaribisha kwa sherehe na mlikuja. Niliona founder, nilisema founder asikose. Founder na familia yangu tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. You've been a part of our family sana. Tunawapenda sana na sister yangu pia I'm very sure amefurahia sana kwa sababu mlikuja na maombi yenu pia ilifanya tukafika upande huo. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Kwa hivyo kwa sherehe zenyu pia sisi tutakuja venye mlikuja. Mungu awabariki.
Kwa sasa hivi Elisa anafanya na World Vision. Sio ni baraka sana? Thank you, mbarikiwe sana. Basi twende kwa neno la Mungu. Nataka nifundishe neno kuhusu kugawa kazi. Sema kugawa kazi. Again, sema kugawa kazi. Wakati unapoomba Mungu akufanikishe, kuna kitu Mungu huwa anakutarajia kutoka kwako. Huwezi kufanya kila kazi. Hata wakati wa maumbile Mungu alisema, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na tumuweke kwenye shamba la nini? La Eden. Na akiwa kwenye shamba la Eden atatenda yale anapaswa kutendwa kwa niaba yetu, kwa niaba yetu. Kwa hivyo Adam alipewa majukumu na Mungu atekeleze yale ambaye angeweza kufanya kwa niaba ya Mungu, kwa niaba ya nini? Tena maandiko yanasema Mungu akataka kuokoa dunia, na maandiko yanasema kukawa na kikao mbinguni kati ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, na wakaulizana ni nani atakayeenda kwa sababu yao. Pale ndio Yesu akasema mimi nitaenda kwa sababu yao, kwa sababu Baba Mungu akaacha juu mbinguni na Yesu akaja duniani. Na baada ya Yesu kuwa duniani na akafanya kazi yake yale ambaye angepaswa kufanya, hatimaye akamaliza sehemu yake. Akamaliza nini? Na alipomaliza sehemu yake akarudi juu mbinguni na akaambia wanafunzi wake, msitoke Jerusalem hadi mtakapopokea ahadi ya Baba ambaye ni Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Mungu Baba alitumana kwa sababu ya assignment hapa duniani ya kuokoa watu. Yesu akafanya akamaliza. Baada ya kufanya akamaliza sehemu yake, akaondoka, naye Roho Mtakatifu akaja. Sema Roho Mtakatifu akaja, ambaye anakaa na sisi sasa kuendelea kutimiza majukumu ya Mungu duniani ndani ya wanadamu. Na watu waseme amen. Angalia mtu mwambie jifunze kudelegate duties. Ongelesha mtu mwambie jifunze kudelegate duties. Huwezi kufanya kila kitu wakati wote mahali pamoja. Kama utaweza kufaulu kuwa na ufanisi au kwa chochote unayofanya kuongezeka, you must learn to delegate duties. Na huwezi delegate duties kama huwezi amini wale wenzako ambao uko na wao. Even biashara.
Siku moja nilifaulu nikaenda kukutana na mzee Moi. Na yule baba akasema neno ambaye sijawahi sahau. Akasema uzuri sio kidogo. Kupeana majukumu waliweza kufanikiwa sana wakiwa healthy, wakiwa na nguvu, kwa sababu waligawanya uwezo kwa ule mwingine na akafaulu kuinua watu wengine. Kitabu cha Exodus, tuangalie kitabu cha Exodus. Exodus chapter number 18 and verses number 14. Tutaenda mpaka mstari wa 26. Nisomee kwa haraka kitabu cha Kutoka sura yake ya 18 na mstari wa 14. Please Brother Macharia, soma kwa haraka.
Mkwewe Musa
Mkwewe Musa
alipoyaona yote aliyofanyia watu,
alipoyaona yote ambaye Moses alifanyia watu, akasema,
akasema, ni jambo gani hili uwatendealo hao watu?
akaenda kwa Moses akamwambia, ni jambo gani hili ambao unatendea watu?
Kwani wewe kuketi hapa peke yako
Kwa nini wewe unaketi hapa peke yako
na watu wote kusimama kwako
na watu wote wanasimama kwako
tangu asubuhi hata jioni?
tangu asubuhi hata jioni?
Musa akamwambia mkwewe,
Musa akamwambia mkwewe,
ni kwa sababu watu hunijilia mimi
ni kwa sababu watu wananikujia mimi wapate kumuuliza Mungu, wakiwa na neno wananikujia,
wapate kumuuliza Mungu, wakiwa na neno hunijilia, nami naamua kati ya mtu na mwenziwe,
na mimi naamua kati ya mtu na mwenziwe,
nami nawajubisha
na mimi nawajulisha
amri za Mungu na sheria zake.
amri za Mungu na sheria zake.
Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ulifanyalo
Mkwewe Musa akamwambia, hii jambo unafanya sio vizuri, huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio na wewe pia watadhoofika, maana jambo hili ni mzito mno kwako, huwezi wewe.
sio jema, huna budi utadhoofika wewe na hawa watu walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako.
Inua mikono yako, sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba.
Inua mikono, sema Baba, kwa jina la Yesu, naomba nipe neema ya kuinua wengine, ya kuinua jamii yangu, ya kuinua watoto wangu, ya kuinua marafiki. Sema kwa jina la Yesu, 2024 nitainua watu watakaoona baraka za Bwana kwa jina la Yesu. Pokeeni roho ya kuongezeka kwa jina la Bwana. Praise the Lord. Maandiko inasema kulikuwa na mzee anaitwa Jethro. Sema Jethro. Na Jethro alikuwa shemeji ya Moses, naye Moses alikuwa kiongozi ya wana wa Israeli. Na Moses alikuwa na tabia moja. Sema tabia moja. Moses alijiamini sana ya kwamba chochote ambayo itafanywa lazima nihakikishe imefanyika. Na hii nimegundua kwa wale watu ambao wanapenda kufanya vitu perfect. Nini? Perfect. Jina la Yesu libarikiwe. Shida ya watu ya kwanza, hawaamini sana watu wengine wakifanya kitu. Lazima wahakikishe ya kwamba kile ambacho alisema ifanywe aje arudie tena aone imefanyika. Na hiyo sio nzuri sana, kwa sababu wewe hauwezi kufanya kila kitu wakati wowote. Lazima uhitaji mtu mwingine ambayo atachukua nafasi kwa niaba yako kwa kile ambacho unastahili kuwa unafanya. Praise the Lord. Moses akiwa ikawa kila asubuhi akiamka anaenda pale kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni, watu wanapiga laini, awaelekeze, awatabirie, awaombee. Kisha ule mzee Jethro akaona Moses huyu kitu anafanya sio nzuri, akamwendea akamwambia, ni nini hii ambayo huwa unafanya kila wakati, hauondoki hapa? Naona watu wakipiga laini wakikujia. Akawaambia ni watu wanakujanga kusikia sauti ya Mungu kwangu, wanakuja niwafundishe, anakuja niwaelekeze. Akamwambia unafanya vyema, lakini hii kitu unafanya sio nzuri. Hii kitu itakuumiza wewe, na sio wewe peke yako, pamoja na wale ambao wako na pamoja na wao. Jina la Yesu libarikiwe.
Na pale ndio yule mzee akamwambia Moses, chagua watu wengine wafundishe, waweze kuelekeza wengine on your behalf. Na kwa sababu mimi ni kiongozi niliye na maono, ninatamani kugusa Kenya mzima na mataifa kwa jina la Yesu. Lazima tuinue watu wa maana. Nasema lazima tuinue watu wa maana. Angalia mtu mwambie yule mzee ako tayari kugawa roho, ako tayari kugawa neema. Na leo naachilia hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Tayari mmesikia ndugu yetu kutoka Mandera anasema tunaomba hii huduma ifike pale. Na iwe hivyo katika jina la Yesu. Nasema na iwe hivyo katika jina la Yesu. Kama unaamini sema napokea neema, napokea neema. Kacho alipomwambia neighbor, Kenya inatungojea. 47 counties inatungojea. Oh, kama unaamini sema haleluya. Sema 47 counties inatungojea. Othaya inatungojea. Kirinyaga inatungojea. Embu inatungojea. Meru inatungojea. Tuendelea kutaja maeneo yako. Murang'a inatungojea. Embu inatungojea. Hebu elekezeni mtu mkono, mwambie pokea roho kwa jina la Yesu. Angawe mwambie pokea neema kwa jina la Bwana. Inua mikono sema kwa jina la Yesu. Leo napokea maono. Na hii maono napokea ni maono iliyo na mission yake. Moses akaambiwa hii kitu ambayo unafanya itakudhoofisha wewe. Hauwezi enda mbali ikiwa ni wewe peke yako unafanya. Lazima uinue watu wengine watakaofanya kazi hii kwa niaba yako. Angalia mtu mwambie, hata biashara yako ikiongezeka, anza kufikiria vile utaajiri watu wengine. Angalia mtu mwambie, anza kufikiria vile utaajiri watu wengine. Don't be selfish. Wacha kuwa mean kiasi ya kwamba you can't create any opportunity to anybody. Unataka kuconsume everything. Unataka kumaliza chochote. Hakuna mtu ambaye atasimama siku moja aseme kama sio huyu mimi singekuwa hapa. Naomba Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Kuwe na watu ambao watatoka nyuma yako waseme nilikuwa hapa chini na leo kwa neema ya Bwana nimeshikwa mkono na huyu na leo ndio hii mimi niko hapa. That is my desire. Naachilia neema katika jina la Yesu. Ninaamini in this ministry of Jesus Healing Sanctuary kutatokezea wahubiri walio na upako, walio na nguvu, walio na uwezo, watakaotumiwa na Mungu kwa ishara na miujiza hata kushindwa Bishop Marinde. Pokeeni hiyo roho katika jina la Yesu. Mimi kazi yangu ni kucreate opportunity, kucreate an atmosphere mahali watu wanaweza simama na watumiwe na Bwana. Angalia mtu mwambie, huyu baba ni zaidi ya vile unafikiria. Wewe gusa mtu mwambie, huyu baba ni zaidi ya vile unafikiria. I wish kama wale watu ninakaa na wao miaka hizo mumeweza kuelewa my desire, mumeweza kuelewa my passion. I used to tell my fellow brothers kule Samburu, kama sio vile ninasukumwa, nina msukumo mkubwa kutoka ndani, Festus, singetoka Nyeri. Mimi nimekosa watu wengi sana kwa hii kanisa ambao wanataka kunitumikia na kuniserve as a man of God, lakini hawanipate. Semeni. Unaona hiyo ofisi vile sasa iko vile ulikuta asubuhi chai inakuanga hivi. Wakielewa ni parao vitu iko hapa, lakini the nature ya calling, the nature of the grace ambayo Mungu amenipea haiwezi niruhusu nikae niwe pasta mzuri tu wa kukaa kwa ofisi, kwa sababu kule nje kuna kazi. Watu wanasema mwambie kule nje kuna kazi. Leo ninaamsha mashujaa kwa hii kanisa kwa jina la Yesu. Nasema leo naamsha mashujaa kwa hii kanisa kwa jina la Bwana. Ninaona siku moja mkiwa watu ambao mnaonekana kimataifa. Kuna watu ambao watainuka kwa huduma hii, nitawaona kwa maruninga, nitakuwa nakaa.
Asubuhi nikiangalia my sons and daughters wakihubiri kwenye runinga nikisema waliobarikiwa ndio hawa, walioinuliwa ndio hawa. Inua mikono yako sema haleluya. Na sio mahubiri peke yake, ninaona makampuni yenu ikitangazwa. Oh, kuna msichana wetu mmoja hapa huwa ananibamba sana. Hebu sababu mwambie anabamba Bishop sana. Anaitwa nani? Liz. Liz ameanza tu kuimba imba hapa tu kidogo kidogo. Mnajua hiyo wimbo yake inaimba kwa namna gani ile wimbo yake ya kwanza? Amoni pati ngo. Na alianza tu kuimba hapa tu kimchezo, amonipati ngo. Kwanza hata ana style mingi, amonipati ngo. Aliimba tu hapa. Sasa hii ameanza kuingia kwa competition hata ya kitaifa. Na Jehova muinue kwa jina la Yesu. Nasema Jehova muinue kwa jina la Bwana. Neema iko ya kuinua watu imuongezeke ndani yake kwa jina la Yesu wa Nazareti. Inua mikono yako sema haleluya. Angalia mtu mwambie hautakufia jangwani wewe. Maybe kwa kupenda kufia jangwani. Maybe kwa kupenda kukwama wewe mwenyewe. But here I have a bishop with a mission. Hallelujah. Angalia mtu mwambie mzee huyu ameamua kugawa. Angalia mtu mwambie ameamua kugawa. Ameamua kugawa. Pokeeni neema kwa jina la Yesu. Mahali ambayo tunaelekea 2024, kila limitation itavunjika. Nasema kila limitation itavunjika. Yeyote aliyekutamkia neno mbaya, navunja hiyo neno kwa jina la Bwana. Aliyesema utatokezea, aibike milele kwa jina la Bwana. Maana sauti ya kinabii inasema ni wakati wako wa kuinuliwa. Inua sauti yako, shangilia Bwana kwa shangwe na vigelegele in the name of Jesus. Inaweza onekana kama jambo la mzaha tunafanya hapa. Mtu anaweza ona kama ni jambo gani Bishop Marimba anafanya. Angalia mtu mwambie huelewi sahi, lakini utaelewa siku nyingine. Basi ninaendelea kuwa kijana au ninaendelea kuzeeka? Siendelee kuwa kijana. Miaka ingine 10 kutoka sasa nitakuwa vile nilivyo. What about for the 20 years to come? What about 30 years? Wale watu wasiyekuwa na mawazo ya kumentor watu, by the end of the day watahesabiwa kuwa losers. Kuna sahi wachungaji hawezi kuthubutu kukosa ibada yake Jumapili moja tu hivi, just single Sunday service, simply because hakuna mtu ambaye ako na uwezo ya kulisha wengine na watu wasikia kwamba tumelishwa. Miaka nenda rudi. Angalia mtu mwambie tunakataa roho ya utoto ndani yako. Paulo anasema tulipokuwa watoto tukafanya kama, lakini sasa tukiwa watu wazima tunafanya kama watu wazima. Naftali, nikienda kukumwagia leo mafuta kwa mamlaka niliyopewa na Bwana. Did you understand the vision we have as a ministry? Ni gani? Winning souls, raising leaders, church planting. Hebu mpigieni makofi maana amepita mtihani. Sema soul winning. Kila mmoja sema soul winning, raising leaders, church planting. Because soul winning is about going and make disciples. Enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Na wanawezaje kwenda wasipokuwa mentor, wasipokuwa trained, wasipoaminiwa, wasipokuwa commissioned? Wanawezaje kuwa effective kama hawana yule mtu wa kuwakosa, hawana kocha, hawana mtu wa kuwa motivate? I am here to motivate somebody in Jesus' mighty name. Nasema ni kwamba leo kumotivate mtu kwa jina la Bwana. Angalia mtu mwambie sitakufia jangwani.
Gusa hapo, gusa huyu pole pole, mwambie Baba sitakufia jangwani. Tatu anema mwambie sitakufia jangwani. Ninatokezea kwa jina la Yesu. Leo mahali niko ni mapito, lakini mahali ninaenda kuna baraka tele kwa jina la Bwana. Hebu shangilia Bwana kwa makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Praise the Lord. Moses akawa anafanya vile wachungaji wenzangu wa wanafanya. Ni yeye tu. Ni yeye tu. Mpaka hata karibu yeye ndiye anahesabu sadaka. Karibu yeye ndiye anaenda kwa mwalimu wa Sunday school. Yeye ndiye anasikiliza kila kitu. Mzee akiwa amekaa pale kama huyu mzee sahi, akaona huyu mtu hii kitu inamfanya inamuexhaust sana. Akaja akamwambia kila unafanya naona sio nzuri. Jambo gani nzito unafanya? Watu wanapiga laini ili waweze kuwashauri. Akapenda sababu nzuri, akasema watu wanakuja niwapee mausia ya Mungu, watu wanakuja niwafundishe. Akaambiwa hapana, hii kitu itakudhoofisha. Inafanya nini? This morning, maana tulilala Nyahururu tukitoka Kericho, mama akaniambia wakati wote utakuwa unaenda safari ya mbali. Mama, na nimechukua hiyo advice very seriously. Usiende kutoka sasa, tafuta driver. Tafuta nini? Kwa sababu sasa ninaona ile nguvu ulikuwa nayo. Zamani nilikuwa natoka Maralal saa 7 ya usiku, ni saa 7 ninahubiri lunch wa Machakos. Tena na nguvu nyingi sana. Siku hizi naendesha kutoka Maralal kuja Nyeri, kushuka hapa ninasikia mifupa ni kama inafinyana. Angalia mtu mwambie kila wakati na mambo yake. So you must reason. Maybe miaka 3 4 ijayo wewe utaanza kuitwa shosho wewe. Mimi nitaanza kuitwa babu. Ni kweli au ni uongo? Wewe, ni kweli au ni uongo? Unajua hata saa hii ile maombi kuna watu wengine sasa saa hizi nimeanza kubadilisha maombi. Ni Martha na Eliza. Wewe unafikiri ni maombi gani ninaomba?
Wapate Bwana.
Wapate Bwana wachumba.
Bwana.
Ombi lingine la pili, wapate permanent jobs.
Jobs.
Kwani nini nyingine nitawafanyia zaidi ya hiyo? Kila mmoja apate kwake na apate kazi yake, aendeleshe na maisha yake. Na kuna vitu ambayo huwezi huwa. Tayari nimeanza kutamani kuitwa kukaa. I'm telling you. Hallelujah na amen. Na nataka kuwashukuru sana. Maana wametosha kuwa wamezaa. Si ni kweli? Wametosha, hawajatosha? Wametosha. Lakini nawashukuru maana wamevumilia kungojea daraja yote ya masomo na nini na nini na nini na nini na nini. Hakuna kitu kingine sana maombi mengine na katika jina la Yesu, haleluya. Mama, wewe unaomba na maombi gani? Ni hayo tu. Ameniambia ni hiyo tu, maana hakuna ingine. Apate kwake na apate kazi. Tosha. Tukiongezea ya tatu, maisha marefu na afya njema na kutumikia Bwana. Lakini ile sahihi ya dharura, sema ya dharura, apate Bwana na apate kazi. Maisha sasa bado hajafika hapo. Yeye anafikiri hiyo, anafikiria malezi na kuzaa. Mimi sasa sina mpango ya kuzaa. Angalia mtu mwambie hana mpango ya kuzaa. Ndio unaona nimechukua hiyo energy ya kuzaa ya kimwili, nichanganye ya kiroho, ni saa ya watu wa kiroho. Na watu walisaidia kusema haleluya. Angalia mtu mwambie kila kitu na wakati wake. Na kama utaweza kuestablish mambo fulani kwa wakati fulani, there is a time utadai kama ungekuwa umefanya, lakini utakuwa too late. I was telling Reverend William, kuna nguvu ya kuanza na kuna nguvu ya kusustain na kuna what we call finishing power. Finishing power. Praise the Lord. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Na mambo huwa inabadilika.
Ati ni mimi sasa ninaweza enda mahali na nikae mpaka mama ananiambia twende. Yaani ninakaa tu na ninakaa tu na hata sina haraka. Zamani mimi nilikuwa naenda mahali nikiwa nimepanga kutoka hapa mpaka hapa, wakati wangu umeisha na niondoke niende. Nilikuwa nakosa mama, maana ikifika hata kama ni nini naendelea, I have to go. Maana nilipanga hivyo. Kumbe ni ujana ilikuwa inanisumbua. Angalia mtu hata ujana naye iko na damu yake. Ati sasa naweza enda mahali na nikae na nitulie na watu waseme kile wanataka kusema na nikae tu kuangalia mimi. Kweli mambo yanabadilika. Angalia mtu mwambie mambo yanabadilika. Na hiyo ni majira inakuja na huwezi hepa. Kuna wakati ambao ukikosa kufanya mambo fulani wewe mwenyewe utaregret, kwa sababu ulikuwa na wakati wa kurekebisha mambo fulani in life, but you failed. Praise the Lord. Angalia mtu mwambie usizoee mbinu moja kila wakati. Unasema mwambie usizoee mbinu moja kila wakati. Right now we are going to ordain this man. I am going to delegate some duties to him as an evangelist. Grace to confirm the calling of God ndani yake. By the way, you know I'm an evangelist by calling. Mimi ni mwinjilisti bwana. Kwa hivyo siati niko ofisi kadogo. Mimi nabeba neema mbili. Neema ya evangelist na apostolic. That's why ninatamani sana in our mission tuko na soul winning. Hiyo ni huduma ya uinjilisti. Raising leaders, hiyo ni huduma ya apostolic, and church planting, hiyo ni apostolic. Hebu nikuulize Ndegwa, bishop na apostle nani ndio mkubwa? Amesema bishop. Pigieni ya makofi kwa hiyo. Overseer. Bishop na apostle nani ndio mkubwa? Ayapigiwe pia makofi. Bishop ni ofisi. Angalia mtu mwambie ni ofisi. Ni kuofasi tu, ni kuofasi kazi ambayo tayari imewekwa mikakati. Lakini apostolic grace ina uwezo ya kucreate maofisi na kuestablish. That's why I'm able to raise, niko na uwezo wa ku raise leaders, bado niko na uwezo wa kufanya church planting. In the same time ofisi ya bishop inaingia sana overseer. Sasa sana overseer. Huyu hata tunaweza kumpea ofisi ya bishop. Wewe bishop simama. As long as ameweza kumeet some qualification according to the Bible, si ndio? Simama wewe. Biblia inasema anayetamani kazi ya askofu kuja hapa. Ametamani nini? Kazi nje. Anayetamani sio kuitiwa, hajaitiwa, ametamani tu. Aone tu ni good administrator. Now let me tell you, my brothers and sisters, many servants of God wameua their assignment and their calling kwa sababu ya title bishop. Sasa tayari sasa wameanza kuhama kwa bishop, wameingia kwa ingine inaitwa archbishop na right and left bishop. Angalia mtu mwambie hiyo yote ni confusion. Wewe kuja bishop. Ametamani kazi, atamani kazi ya nini? Qualification inaingia one, awe nani? Wewe, sorry, sema awe mume wa mke anayejua kufanya nini? Kusimamia nyumba yake. Number 3, asikuwe mlevi na asikuwe mchokozi na asikuwe mgomvi. Angalia mtu mwambie kuna watu wazee wengi kwa mtaa umetosha kuwa bishop. Wazuri. Do you know kuna watu wazuri wazuri tu? Natural yao. Nature yao ni wazuri tu. Hawachokozi mtu, anajua kuongea na watoto wake, na anajua kuongea na neighbors, anajua kuongea na mama, anakuja angalia mtu mwambie hiyo ni mpango. Lakini kuna calling. Na calling ndio huwa inabeba assignment. Inabeba nini? Assignment. Praise the Lord. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Keti. Lakini hatujakupea jina bishop, ni mfano nimetumia. Praise the Lord. Inua mikono yako, sema sitaishia jangwani. Sema sasa sitaishia jangwani. Maandiko inasema akaambiwa bila shaka hii kazi ambayo unafanya utadhoofika. Utafanya nini? What is kudhoofika, brother?
Kudhoofika maana yake ni nini? Kuishua? Na ukiishua na nguvu utafanya nini tena? Kuna kitu kingine utafanya? Akaambiwa wewe huna budi utadhoofika, wewe na hao watu uliye pamoja nao, kwa sababu kama wewe ndio una uwezo ya kusupply uwezo fulani, wale wamekuja kwako maana wana nguvu, sivyo? Na wewe uishiwe na nguvu, nyote mtatoshana, mtakuwa hamuna uwezo, zote mtadhoofika. Praise the Lord. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Endelea dadi, soma hiyo maandiko.
Verse 20. Nawe utawafundisha zile, verse 19. Sikiza sasa neno langu,
Sikiza sasa neno langu, nitakupea shauri.
nitakupa shauri, na Mungu na awe pamoja nawe,
Mungu nawe pamoja nawe,
uwe wewe kwa ajili ya watu
uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu,
mbele ya Mungu, nawe mletee Mungu maneno yao,
nao wanaletea Mungu maneno yao,
nawe utawafundisha zile amri na sheria,
na wewe utawafundisha ile amri na sheria,
nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea
na wewe utawaonyesha njia ambayo inawapasa waendee
na kazi ambayo inawapasa kuifanya.
na kazi ambayo inawapasa kufanya. Endelea.
Zaidi ya hayo, utajipatia katika watu hawa
Zaidi hayo utajipatia katika watu hawa.
watu walio na uwezo
Angalia mtu mwambie, anaambiwa sasa chagua watu. Tayari ameambiwa hiyo kazi unafanya ni sawa ya kufundisha watu njia za Mungu, kuwaletea Mungu maneno ya watu, lakini sasa katikati ya watu hawa, sema katikati ya watu hawa, chagua watu, chagua nani?
katikati ya watu. Chagua watu walio na uwezo,
Waliye na nini? Wewe, waliye na nini Jerry? Chagua watu katikati yao waliye na uwezo,
wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu,
wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu,
ukawaweka juu yao
waweke juu yao,
wawe wakuu wa maelfu
wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia na wakuu wa 50 na wakuu wa watu 10,
na wakuu wa mamia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10, nao wawaamue watu hawa siku zote.
nao waamue watu hawa siku zote.
Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe.
Kisha kila neno lililo kubwa, angalia mtu mwambie, Moses akaambia uko na sehemu yako. You will remain a leader aliye na uwezo juu yao, lakini hao wengine wachagulie watu walio na uwezo, walio wanaomcha Mungu, watu wa kweli, wasiopenda mapato ya uovu. Unasikia Naftali? Are you capable for this position? Yes. Uwe mtu wa kweli, uwe mtu wa kumcha Mungu, usipende mapato ya uovu. Our dear pastors nowadays wamekuwa corrupt, sorry to say. Na wewe usiseme hivyo, ni mimi ndio niko kwa hiyo ofisi mimi yote mimi niseme. Unasikia hiyo? Ndio unaona kwamba mpaka saa nyingine kanisa inatukanwa, wahubiri wa kora, wahubiri wa lagai. Hiyo yote tumewekwa mpaka hata siku hizi tumeogopa hata kuitisha offering ambayo tu ni biblical. Kuna kitu sijawahi elewa. Unajua Festus, wewe ulinunua Prado. Ile Prado niko nayo hata ulitoa pesa. Tena ulitoa mingi. Haikuwa wishi yangu niwe na Prado. Mimi nilikuwa nimetosheka, nilikuwa na X-Trail, KSZ, tulibariki juzi tulikuwa na wewe. Tulibariki pastor wetu wa Rumuruti. Na nilikuwa na KAP, nilibariki Pastor Mary kule Maralal. Lakini mmoja tu alisimama hapa, anaitwa nani huyo mtu? Wa ng'ombe, akasema hapana, the level of this man inataka kuwa na anapaswa kutembea na Prado. Na ni ukweli wapendwa, siku hizi kuna mikutano ninaenda ambayo nikienda na gari ndogo nikitoka watu wananiambia, kama juzi nilienda Narok, nilienda na hii gari ya mama, Probox ya mama. Unajua wale walikuja kuningojea Narok, nilipotokezea hivyo akaniambia, Bishop ni wewe? Nikamwambia yes. Na vile angalia mtu mwambie, hii ugonjwa ya kuzoea utaacha wewe, maana umezoea sana. Nikatolewa kwa hiyo gari, Nikawekwa kwa Prado. Hiyo ilienda kupakiwa mahali mpaka siku ile nilitoka. Kwanza waliniletea town nikienda. Enda. Maana hatutaki hata watu waone. Waone ya kwamba wewe ndio umetokezea na hiyo. Unajua mimi hainisumbui. Lakini kulingana na ile appearance na vile watu hawataki hiyo story. Angalia mtu mwambie hawataki hiyo story.
Hawataki story.
Nikatolewa ikafichwa huko, nikapewa driver. Na sasa hiyo unajua wamenilipia hoteli inaitwa Isika ambayo inalipwa one night 12,000. 12,000 na upeleka Probox. Haipelekani. Haipelekani. Angalia mtu mwambie haipelekani. Lakini nilikuwa nangoja what we call appointed time of God. Na Mungu akainua tu mtu hapa. Na watu wakachukua mpaka wa Mandera. Tayari Prado iko pale nyumbani. Angalia mtu mwambie Mungu hajachelewa bwana. Wewe gusa mtu mwambie, mwambieni nafuta kama nyinyi hamtaki kujiambiana maana hujui kama mama huyu mtu wangu huyu. Anto. Leo hii tuna celebrate huyu. Nani ajuae kama kesho ni wewe? Francis. Acha vile tu unakaa mpole mpole. Wewe kwanza ni Moses powerful sana.
Amen.
Mnaelewa vile ninasema? Mashine unaelewa vile ninasema?
Amen.
Akaambiwa wewe utadhoofika usipochagua watu wa kukusaidia hii kazi na uwagawie kazi. Hii mambo kazi ndogo ndogo utawaachia. Leteni ule kasisi karibu. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mungu niangalie, wacheni na mtu wa Mungu. Akaambiwa chagua watu walio na nini?
Uwezo.
Uwezo. Angalia mtu mwambie lazima uwe na uwezo.
Lazima uwe na uwezo.
Lazima uwe na uwezo. Praise the Lord.
Amen.
Kiongozi sio mtu wa kulalamika kwa vitu ndogo ndogo. Unajua kama tungekuwa na spirit of murmuring in this church, tungekuwa tumeharibu hii kazi. Ni ukweli au ni uongo?
Kweli.
Bishop hapatikani. Oh, huyu ni kama anarudi kwa anataka kurudi Samburu. Hebu acha niwaambie. Mungu anaweza nituma mahali as an apostle for sometimes in race nifanye kile ambayo nimejua kwa wakati hiyo nimalize niende kwingine.
Kweli.
Kama sasa hivi mahali tunataka kwenda kufungua kanisa maybe before 2027 ni Nyahururu. Nyinyi mnafikiri mimi niko Maralal, hata kwanza Maralal ndio analia niko wapi? As a leader haustahili hata siku moja kulalamika. Ndio akaambiwa chagua viongozi walio na uwezo. Walio na nini?
Waliye na uwezo.
Uwezo maana yake ni ya kwamba unaweza kukabiliana na situation na waye yote. Na ujue kutofautisha assignment. Wewe ni baba, mimi ni baba wa Martha na Elisana na Naomi, napitana na watu watano nimezaa. Alafu niko na mke hapa. Huyu anaonaga bwana yake. Ni kweli au ni uongo? Wewe ni kweli au ni uongo? Watoto wanaonaga baba yao. Kanisa wanaona pasta yao. Dini inaona bishop yao. Na hii yote ni responsibility. Hii yote ni majukumu. Mama anataka attention yake, watoto wanataka yao, kanisa inataka yake, dini inataka yake. Wewe unafikiri hiyo ni uwezo kidogo? Mimi nauliza nyinyi, nyinyi mnafikiri hiyo ni uwezo kidogo? Na kama sitakuwa na nguvu, hii kitu nitaangusha. Nasema hii kitu nitaangusha kama sitakuwa na uwezo. That's why leaders, you are not supposed to be weak. Siku moja nikasimama Maralal kanisani nikaambia watu, sasa nikisimama niwaambie ya kwamba wapendwa, tuvumilieni kwa hii kanisa maana sioni future mahali tunaenda. Watafanya nini? Mama moja anaitwa Wamoyo, sijawahi sahau hiyo neno. Akaniambia mimi nitachukua bagi yangu na niende nikiendanga. Because leaders must give. Lazima wapee watu mwelekeo kila wakati. Lazima waoneshe watu hata saa ile mambo ni mazito ni magumu, waoneshe watu kuna njia ya kutokezea. Don't discourage people. Maandiko yanasema watu walio na uwezo. Endelea, walio na nini tena? Wamcha Mungu. You must Fear the Lord. Any leader, ndio uweze kusucceed kufanya the will of God, you must fear the Lord. Jambo namba 3, Biblia inasema asiyependa mapato ya udhalimu.
Udhalimu. Watu wa kweli.
Wewe mtu wa ukweli. Hii anointing imemalizwa na sympathy. Ni vizuri kusikiliza roho Bwana. Hata wakati ambao unasikia uko na hitaji, sio kila mtu utamka utampigia simu mwambia kwamba niko na njaa. Hapana, hapana wewe. Angalia mtu mwambie hapana, sahihi hivyo. Sikiliza. Nani ndio the right person ataelewa situation mahali niko? Not everybody. Unaweza amka upigie watu 20 simu wewe. Mwingine atasema mlafi hii, shindwe kabisa. Lakini kuna mtu ambaye uko connected naye spiritually. Kichukua simu mwambie kwamba ninataka shilingi 10,000. Sasa akamwambia baba sina 10,000 lakini wacha nione kile niko naye. Hata Mungu atamtumia akutane na mahitaji yako, lakini sio ati unapayuka payuka kila mahali. Nimeona wahubiri walio na upako mkubwa kuliko ile niko nayo sana. Wanashinda walipoanza kujizoesha kukaa kwa cyber kuandika proposal. Na unajua huwezi kukaa na wazungu kama udanganyi, nikwambie ukweli wa Mungu. Huwezi kukaa na wazungu kama udanganyi. Huwezi, huwezi, huwezi. Nawaambia na kwa experience kubwa. Our people are dying, wanaenda naked, worororo motongania. Na Mungu tu anataka kukuangalia. Ukiandika hiyo story Mungu tu hapa anakuangalia vile unatoa uongo. Kuna mmoja siku hizi ameanza kukunywa pombe, pastor, mhubiri mzuri. Maana sasa wazungu walimwagia pesa. Sasa si wenye pesa wanakuja? Mniangalie, si wenye pesa wanakuja? Si wanakuja na karakta yao? Si wako, si hawa ni shareholders wa hiyo kampuni, kama ni kampuni. Wanavuta kiraiko kwa ofisi. Huwezi waambia wacha. Utaambia nani wacha? Wakishamaliza wanasema kwamba tuteremshe kidogo na wine. Hapo ngombe please. What's wrong pastor? Mom karibu. Hata wewe bonga kidogo. Sasa wewe unajaribu to try to be good, unaongea Kiingereza na English mpaka Kimasai kidogo na Kikuyu, ndio asikie ukusikie wako. Angalia mtu mwambie hiyo confusion sio ya hapa. Angalia mtu mwambie hiyo ifanyike kazi hapa. Lazima uwe mtu wa ukweli. Maandiko yanasema asiyependa mapato ya udhalimu. Au ni wewe ndio unaandikaga proposal utoke kwa cyber? Mbona mmekasirika? Angalia mtu mwambie hata ukikasirika ni hiyo tu ndio ukweli wa mambo. Si ndio hii iko kwa Biblia hapa. Uwe mtu wa ukweli, uwe mtu wa nini? Naftali ni wewe nakuhubiria. Hawa watu wakikosa kusikia wewe sikia bwana. Mahali Mungu atakupeleka ujipee nafasi ya miaka 10, 15, ngojea mahali Mungu atakupeleka. Utashangaa sana. Ile maombi umeomba miaka yote ukilia hapa ukipiga nduru mpaka Wakamba, uchawi ya Wakamba ikakukamata mguu Bwana akakuokoa. Haleluya. Jehova huwa analipa. Wewe unafikiri kitambo nilikuwa nimeishiwa, nilikuwa nimekonda mpaka mtu anaambia mama yangu usema na kuna ukimwi, unafikiri ni mchezo? Na leo hii siku hizi hata kazi ni kung'ang'ana kupunguza kitambi. Sengine inakuja mpaka nasikia ni hata kuvaa socks ni kazi. Angalia mtu mwambie kuna wakati wa Jehova ya kukula siagi na yote, haleluya. Angalia mtu mwambie usijichanganye bwana. Wewe ongelesha mtu mwambie usijichanganye bwana. Usijichanganye. Wewe sasa hiyo ujielewe, maybe bado hujaelewa wewe ni nani, lakini kuna mahali Mungu anakupeleka. I'm telling you. And I'm a living testimony. Endelea baba. Soma verse number 22 au 21.
Zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa
Zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao.
watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao wawe wakuu wa maelfu,
Enda hiyo basi ingine, maana hiyo tayari tumesoma.
Now, verse 22. Nao wataamua watu hawa siku zote,
Nao wataamua watu hawa siku zote.
kisha kila neno lililo kubwa
Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe,
watakuletea wewe, lakini kila neno ndogo wataliamua wenyewe wenyewe.
lakini kila neno ndogo wataliamua. Angalia mtu mwambie kila neno ndogo. Macharia, daktari, kila neno ndogo usimwamueni wenyewe. Amua. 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 Pastor, kila neno ndogo amua. Negwa. Kila neno ndogo amua. Evans. Bro, neno ndogo amua. Chialedi, kila neno ndogo amua. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ya bibi na bwana hii inakuanga normal tu, sio kitu kubwa kwa inakusumbua mpaka unakosa usingizi. Vita ya bibi na bwana. Si hata umeoa. Nikupee siri ya kupoesha hiyo. Ukiona mzee amekosana na mke wake, amekosana na nani? Hiyo kitu inaweza poa within a minute. Ukiona tu hawajapita ile mlango ya kukipishana kule nje, wamerudi kwa nyumba na waende kwa bedroom, watatoka wakiwa na smile wote wawili hivi tu wakicheka. Utashangaa, kwani hao ndio walikuwa wamepigana? Angalia mtu mwambie usijiingize kwa vita ambayo huwezi kutokezea. By the way ukiingilia sana, by the end of the day wewe ndio utakuwa devil. Hii kitu nimekuwa kwa muda. Nimekuwa mhubiri kwa muda, nimeoa sasa kwa muda, nimekaa na wazee, nimejifunza, nimekuwa mwanafunzi wa kusikiliza mawazo na mashauri. I know. Kesi ndogo ndogo shughulikieni, lakini ile itazidi unga leteni kwa bulldozer. Haleluya. Inua mikono sema haleluya. Nasema leteni kwa bulldozer. Andalabosa. Hiyo nitaingoa. Ile mapepo ilikuwa inasumbua bahari wakati wa wanafunzi Yesu akiwa amelala chini ya mashua. Si walipiga nduru? Kwani hawako wanakemea? Walikuwa wanakemea. Wewe tulia wewe. Iliposhindikana Yesu aliamuka. Ilitulia kutulia. Angalia mtu mwambie ile itakusumbua sana, peleka kwa bulldozer. Akaambiwa neno lililo zito wakuletee wewe, lakini maneno ndogo ndogo waachie washughulikie. Watu walio na uwezo, watu wenye hekima, watu wasiopenda mapato ya udhalimu, watu wa kweli. Men of God, we must stand firm as men of God. Lazima. There's no apology on that. Unajua niliona maandiko mawili imenibariki sana. Wakati wa ile kiangazi, baada ya mtu wa Mungu kuomba mvua isinyeshe miaka 3.5, si alienda kwa pango? Nani alikuwa analishe? Kunguru. Na nyama tena na mikate na anakunywa. Na maji ilipoisha, si mwanamke mjane, mama mjane ndiye alifanya muujiza au ni nabii? Mimi nauliza nyinyi, ni yule ni mama mjane au ni yule alikuwa anaokota kuni na mtoto yake? Nani ndiye alifanya muujiza? Nabii. Angalia mtu mwambie wewe unatengeneza mkate mahali mkate imeisha. A man of God ana uwezo ya kusababisha mambo yafanyike mahali ambapo hakuna, kuna ukiwa. What the Bible says? Biblia inasema Mungu anachunga mtumishi wake kama boni la jicho. Biblia inasema aligeuza malaika kwa upepo, lakini watumishi wake anafanya miali ya moto. Hiyo ndio kitu mimi naogopa wahubiri. Unajua discipline ni kitu ya maana sana. My spiritual father aliniambia, ukikuta mhubiri anafanya kitu na uelewi, achana naye. Usiende ukuliwe na moto ambaye hukustahili kukukula, maana wahubiri ni moto. Angalia mtu mwambie wahubiri ni moto. Ni mraji. Tuko pamoja mpaka huko mmenikasirikia. Bado tuko pamoja? Lakini sio kama Jubilee, tuko pamoja kama watu wa kiroho, sio? Baba malizia, soma hii andiko nimalize.
Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi,
Kwamba wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi,
nao watauchukua huo mzigo pamoja nao.
na wao watachukua hiyo mzigo pamoja na wewe pia utapata nafasi.
Naam.
Unasikia Macharia? Utapata nini? Nitapata nini? Nani ndiye atapata nafasi? Ni Moses. Si Moses ndiye atapata nafasi? Zaidi. Festus.
Tumeenda na wewe mpaka Logewa kule kijijini. Si tulienda na wewe? Tulienda na wewe mpaka kwangu nyumbani. Si ndio mama? Si ndio wale watoto? Nani amewazaa? Ni wewe? Nani? Ni mimi. Kwa hivyo majukumu yao ni ya nani? Hebu niwaambieni pastors, wale watumishi wa Mungu mko hapa Naftali. Kama Mungu hajakuambia resign kwa hiyo kazi, don't resign. Fanya part time. Fanya nini? Saa ile uko off, kuja kwa kazi. Saa ile kazi Kaisari na kutaka enda kwa Kaisari. Noraji kwa baba. Kuna ushuhuda nimewahi sikia. Mhubiri mmoja alihubiri, nilikuwa napea baba. Mhubiri mmoja alihubiri miaka 40. Hakupata nafasi ya kusomesha watoto, hakupata nafasi ya kujenga kwake, hakupata nafasi ya kufanya development ya kwake. Hiyo retirement ikafika, maana retirement wewe hata unaweza kuona kichwa imeanza kuwa ya white. Hiyo ni indication no, unaendelea kukomaa, unaendelea kufanya nini? Kokora. Mnaelewa kokora? Hata Hezekia aliambiwa enda panga mambo ya kwako maana unakufa. Si ndio wewe Reverend? Si ni kweli? Enda panga mambo ya kwako maana unakufa. Angalia mtu mwambie hata wahubiri wanakufanga. Na mhubiri akikufa kama hajapanga kwake. Hebu niulize nyinyi sasa mfunga masikio. Kasisi. Si ni dini? Si kuna administration yake. Na unajua dini wanapenda dini yao na washirika yao. Nema. Mhubiri akiondoka wanapanga mpango gani? Kuhubiri Sunday. Na si watu watajazwa Roho Mtakatifu? Si watu watakombolewa? Si watu wataombea wakuokoka na kuponywa? And then baada ya hiyo kamati wataketi kupanga nini? Mazishi. Baada ya mazishi wanaenda nyumbani. Ni nini dini watafikiria kufanya? Kuleta mhubiri mwingine? Maana lazima kanisa ifanye nini? Nema. Sasa wewe sasa sikiliza hii story naongea bwana. Sasa kama amezoea kukaa hapa mhubiri mwingine aletwe, si atakuja na bibi yake? Huyu ataenda wapi? I like what you said. Kwake. Kwa wapi? Ataanza kukaa hapa, akae kule, mwisho apotee. Na kama atakuwa amewekewa na mume wake right foundation, atasikia hiyo? Yeye kwanza ndiye atakuwa great supporter of that church. Maana atakuwa anashikilia maono ya mumewe. Anasema ya kwamba Mungu awabariki sana my sons and daughters, wale ambao wanaongoza. Endeleeni, maana ana njaa, ana nini? Ni mraji kwa. Ana nini? Njaa. Unajua mimi ni mwanatheolojia mzuri sana. Na hii kitabu ninaisoma vizuri, hii ninaifahamu vizuri sana. Hii kitu ninaifahamu. Siifahamu hiyo kitu nilienda kusomea ya madaktari, lakini hii ukikuja kwa hii nitakupeleka vizuri sana. Angalia mtu mwambie mambo yanaendanga hivyo. Angalia mtu mwambie mambo yanaendanga hivyo. Kwa hivyo usiache. Fanya kile inakuhusu. Ndio sababu Moses aliambia hata na wewe ndio upate nafasi nzuri sana ya kufanya other things. Ya kufanya nini? Mambo mengine yanayokuhusu wewe, yanayokuhusu. Sio kama mnaelewa. Si ameambiwa utapata nafasi nzuri ya kufanya nini? Hiyo nafasi nzuri ya kufanya nini? Ya kwenda wapi? Si ya kufanya mambo yake. Unajua kama ni kukua full time tangu 1996 mpaka leo, 1999 mpaka leo, sasa niko kwa hiyo kitu mnaita hiyo full time. Hapo nimekuwa hapo tangu 1999. How many years are those? 24. Nikiwa full time. Full time ni kusema nini wewe? Kila wakati. Ukifanya nini kila wakati? Si utadhoofika wewe? Go and do other things. Go and refresh yourself. And angalia kile inakuhusu. Angalia future of your children. Na huwezi kufaulu kufanya hivyo kama hauwezi kudelegate duties. Huwezi nini? Kama huwezi. Many pastors and men of God are very mean. They don't trust others. They don't delegate duties. Yani wewe tu ndio kila kitu namba, wewe ndio namba ya kufunga bao, wewe ndio golikipa, wewe angalia mtu mwambie hiyo ni confusion bwana, wacha hiyo maneno. Malizia hiyo ndio alafu nifunge hiyo.
Utapata nafasi zaidi,
Utapata nafasi zaidi.
nao watauchukua huo mzigo pamoja nawe.
Na watachukua hiyo mzigo pamoja na wewe.
Kwamba utafanya jambo hili, Na Mungu akikuagiza hivyo, basi utaweza kusimama wewe na watu hawa wote, nao watakwenda mahali pao kwa amani.
Na kwamba utafanya jambo hili. Mungu akikuagiza hivyo, wewe utaweza kusimama na watu wote, Nao watakwenda mahali pao kwa amani. Na watu wote waseme amen. Hiyo andiko imeisha.
Basi Musa akasikiliza neno la mkwewe, akayafanya yote aliyokuwa
Basi Musa akasikiliza neno la mkwewe, akayafanya yote yaliyokuwa amemwambia.
amemwambia. Musa akachagua watu wenye uwezo katika Israeli yote, akawaweka wawe vichwa juu ya watu, wakuu wa maelfu, wakuu wa mamia, na wakuu wa 50, na wakuu wa 10.
Musa akachagua watu wenye uwezo katika Israeli wote, akawaweka kuwa vichwa juu ya watu, wakuu wa maelfu, wakuu wa mamia, wakuu wa 50, wakuu wa 10.
Nao wakaamua watu siku zote mashauri magumu, wakamletea Musa.
Nao wakaamua watu siku zote mashauri magumu Sasa sikia wewe Macharia, hii kidogo kidogo kidogo, na mkiwa na Wanjohi msiniletee ile ngumu kama ngumu mniwekee. Unafanya nini? Unaelewa hiyo? Lakini kidogo kidogo fola. Ati kuna mama amezaa anataka aende aonekane na pastor bishop na kola yake ndio hiyo. Angalia mtu mwambie hiyo ni kuchanganyikiwa. Hebu niwaambieni hizi vitu zinaendana na viwango, inaendana na nini? Viwango. Kuna vitu vingine utafikiri unafanya vizuri, kumbe hata una embarrass ofisi yako, unajiembarrass. Hebu share nisikie story. Kuna andiko linasema hivi. Na nyinyi washa wewe. Hawa Mama James, mama yangu huyu. Biblia inasema tukifika mbinguni nyinyi mtashekwa viboko. Kuna hiyo andiko. Ukitaka nitakuonesha. Inasema kwa sababu nyinyi kazi yenu mnastahili kushauri hao wasichana wanawake wadogo wapende waume zao. Nema. Na wafanye bidii ya kazi zao nyumbani ili jina la Bwana lifanye nini? Hiyo ni kazi imepewa pasta au hawa? Si ni wamama wazee? Maana sasa mimi nikishinda kila siku ati ninakuja counseling, counseling, counseling kwa huyu, counseling, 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 counseling. Kwa asubuhi, jioni, kesho kutwa, kesho kutwa, hata kama hakuna nia mbaya, watu wa plot watafikiria namna gani sasa? Mimi nauliza nyinyi. Motiani kaneke. Watu wanafikiria nini? Ndio Biblia imeordain hawa wamama wazee wafanye hiyo kazi, wapeane the right counsel. Bibi mzee peke yake ndiye ananiunga mkono. Nyinyi wengine wale mmenikanyagia. Angalia mtu mwambie hiyo ndio ukweli wa mambo. Hiyo ni kuentertain what we call laziness. Maandiko yanasema kwamba wengine waliingia kwa manyumba ya wajane. Yaani na what the Bible says, Biblia inasema kwamba hata wasikule. That's why always I'm busy. I'm busy. Mimi niko occupied. Hata leo nikamaliza ibada, mke wangu anastahili kesho awe kwa kazi. Mimi nastahili kesho kwa naenda napanga mambo mengine. Ninaanza maombi hii wiki yote, nataka nifunge mwaka na nguvu za nikiwa mbele za Bwana kwa kutafuta uso wa Bwana. Na mwingine ati anajifanya ni mgonjwa na kwa sababu hajakuja kuonekana na pasta ati hakuji kanisa. Wewe angalia mtu mwambie hiyo ni kuchanganyikiwa kwanza. Njoo nyumba ya Bwana na ubarikiwe. Na kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Sema mimi nimebarikiwa. Pokeeni neema kwa jina la Yesu. The year 2024 ni mwaka wa kubreak every limitation. Nasema ni mwaka wa kubreak every limitation. Kila mtu atatokezea. Ninawagawia neema kwa jina la Yesu. Mupanuke kwa jina la Yesu. Wacha tamaa ya roho yako itimizwe na Bwana. Na siku moja tutakuwa na mlima wa celebration. Mlima wa nini? Kila mmoja akiwa anakuja na shukurani. Nilianza hapa, sasa niko hapa. Leo mnashuhudia huyu mtu nikimuordain kama evangelist. Kuna siku tena tutawaita hapa tukimuordain kama pope. Kama kuna kitu kama hiyo. Si anaongezeka? Nasema si anaongezeka? Si hata mtoto anaanzaga ile mnaitanga nini? Ile ya kwanza. Zamani ilikuwa inaitwa nursery. Siku hizi inaitwa nini? Playgroup. Ndio. Na wakimaliza si huwa wanavalishwa kwa kofia? Sio ni tradition. Alafu akienda primary Anaenda PP1, anaenda nini, anaenda nini, anaenda na siku hizi wanafanyiwa graduation kila wakati, sivyo? Angalia mtu mwambie tunaanza na ya huyu huyu sasa yuko wapi?
Play group.
Play group hiyo. Lakini inamaanisha atakaa hapo. Angalia mtu mwambie hata wewe ndio tutakupeleka hiyo laini hiyo.
Amen.
Mpaka tutokezee kule juu. Very soon hata mimi nitawaita kwa yangu.
Amen.
Sijui yangu inaitwa nini.
Moses.
Angalia mtu mwambie hautabaki mahali pamoja. Ngoja your spiritual leader. Wacha akuwe mentored. Wacha hiyo potential ipaliliwe. I'm telling you, kwa wakati ulioamriwa utasema niko juu.
Amen.
Sai all my elders here together with me, tumeandika siku ya leo mwinjilisti wa kwanza wa Jesus Healing Sanctuary Central Region and Mount Kenya Region ameenda kwa ordain na tukasaini na inaingia kwa vitabu vya kumbukumbu. Au nafikiri mimi nitaordain watu wangapi Central Kenya? Au ukifikiria kabla Yesu hajarudi miaka 45 ijayo, maana mimi bado ninaishi. Sasa hivi nimekoka 50 na bado ninangojea miaka 109. Mimi nitaenda nikiwa na miaka 109 na 110.
Amen.
The next 40 years from now, au nafikiri nitafanya maordination ngapi wewe? Mingi. Ma bishops, reverend, pastors, evangelists, missionary, prophet, apostles, nitakuwa nafanya. Lakini imeapia leo kwa record ya Jesus Healing Sanctuary Mount Kenya Region. The first ordained evangelist is Naftali Macharia. Oh, nafikiri hiyo ni mzaa. Oh, nafikiri hiyo ni mzaa. Wewe, acha hiyo mchezo. Tasimama siku moja uambie wengine, mimi nilianza hapa. Leo ndio mimi naordainiwa kuwa South Mount Central Region Bishop. Sijui Ngotongania Bishop. Wewe ndio utakuwa kwa ile msafara. Na wale sasa sisi tunaendelea kuseeka, kuna ofisi tunaita apostolic office. Tukiwa tumeseeka sasa tuna nguvu, tuna delegate duty. Wewe. Anza kufikiria vile utazaa. Tutamuordain as a reverend huyu. Huyu ataruka ngazi kadhaa, ataenda mpaka hiyo. Ndio aweze kurepresent region, Mount Kenya region. Unajua mnajaribu kunidemote niwe region pastor, regional bishop. Angalia mtu mwambie huyu mtu ni wa mataifa bwana wewe. Kaunti yangu inaitwa Kenya. Sasa ukinipeleka hadi wewe bishop wa kaunti ya Samburu, sio ndio kuniua kabisa. Hiyo kiwango nimetoka, ile potential ninabeba, ile brain niko naye hapa, nimetosha kwa advice na kushauri na kuelekeza watu wa kila tabaka. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki. Nasema kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki. Kama unamaliza kupiga makofi, piga makofi basi vizuri. Haleluya, haleluya. Elisha piga makofi. Somebody sema haleluya. Hebu shangilia Bwana kwa shangwe na vigelegele. Haleluya. Glory to the Lamb of God. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema manabii wasaliwe, mitume wasaliwe, wainjilisti wasaliwe, watu wa neema wainuke, watu wa kibali wainuke. Hey! Harabasharababuya. Oh, tazama mwambia neighbor. Ninaona Bwana akikuinua. Hebu tabiria mwenzako, mwambie ninaona Mungu anakupeleka mbali. Unajua Yusufu hata akiwa kwa gereza, si alitabiria watu? Angalia mtu mwambie, hata ukiwa ndani ya hiyo shida unafikiria, tabiria mwingine. Mwambie leo ninakutabiria. Ninaona ukienda majuu, wewe ninakutabiria, umenishikilia miaka mingi. Oh my goodness. Neema iongezeke. Sasa leo mwambie neema iongezeke. Neema iongezeke. Baba wekelea mtu mikono kwa kichwa, telekele ngai. Mwambie neema iongezeke. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. The devil is in trouble. Shetani ako kwa shida. Kama hakuweza kukuzuia kuja hapa, the devil is with us. Raise your voice, oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. My son Naftali, bado kuna milango na miji nyingi inakungojea. Be a man of integrity. Be a man of God. Angalia mwenendo zako. Pana kwa mhubiri ya kudiscuss vitu ambazo hazina maana. Pana sunguka sunguka kwa mahoteli.
Enda hoteli kwa wakati ukiwa unahitaji kunywa kachai, ongea kile ina make sense, go to your businesses. Wacha kazi zako si add value kwa maisha yako kila wakati. Sitatosheka kwa ile kiwango niko. Kuna maeneo Mungu ameniwekea. Lazima niende kwa jina la Yesu. Mama, kuna mahali Mungu anakungojea. Mungu akamwambia Moses, panda njoo hapa milimani, ninakungojea. Angalia mtu mwambie kuna mahali unangojewa. Oh, mwakikishe mwambie kuna mahali unangojewa. Ongezeka kwa jina la Yesu. Penda maombi, penda utakatifu, be a man of integrity. Hebu nikwambie na maisha ni kitu ambacho hujawahi jua, hakuna kitu ina influence kama anointing. Anointing inafuta watu wa kila tabaka. Inafuta mali, inafuta watu, inafuta warembo, inafuta kila kitu, inakuja, inakuja. Na wote wanataka kukupea kile wanataka kukupea. Wewe unasikia kile ninaongea kweli? Unajua niliwahi enda kuhubiri mahali, nikiwa ninahubiri hivi, wamama watatu wakawa wanasema, mpaka mwingine akamwambia mwingine, aki ninaomba anisalie kijana. Anisalie nini? Na wakaongea, wakaongea, wakaongea mpaka wakakata kamba, wakaenda kuambia pastor, tulikuwa na Simon. Mnamkumbuka Simon yule mfupi? Anasema, tutapataje huyu mzee? Maana hii mbegu sio ile kwa hii ni mbegu ya Saiwal, hii ni mbegu ya Saiwal, hii ni mbegu nzuri. Angalia mtu mwambie sasa ni mbegu utapeana au ni mafuta utachunga? Sasa ni gani ndio utachunga? Oh, unajua unafikiri nimeongea hewa. Si hata Yusufu mke wa Potifa aliangalia akasema hii mbegu nahitaji. Hii kitu hii suti imekuwa mzuri sana. Aliangalia akasema hii haitaki roho. Hii haitaki roho na hii haitaki maombi, inataka mbi. Maandiko yanasema mkimbie zinaa. Unajua muelewe kile ninaongea. Mtaelewa siku moja. Hii anointing. Oi. Kama mtu anaweza kukuletea 1 million na wewe sio wa kwao, hata hamjuani, korororo, na anakuletea. Ni nini hata kuletea? Mzee Simaini. Mlinda. Na mnisaidie kusema Mungu saidia bishop maana ameanguka hapo. Ameanguka au bado ameokoka? Ni wangapi wale mnaamini nimeokoka? Na wale wanaamini nimeanguka miguu juu. Haya basi, tusimame tumpe Bwana sadaka ya makofi. Kama umebarikiwa sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Ni reverend wangu tu peke yake ndiye amebarikiwa, wengine wote mnanikanyagia. Unajua ninahubiri maana kuna watu bado wanaingia. Hata ninaona apostle ya suti ya red ameingia, na ukiona apostle ameingia mapepo yote wameisha. Karibu man of God. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, niko tayari kubarikiwa. Sema ninaenda kwa kiwango kingine. Sema ninaenda kwa kiwango kingine. Nataka ujitabirie kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana ninaenda kwa kiwango kingine. Mwambie Bwana ninaenda kwa kiwango kingine. Oh. Elisha, please chukua microphone. Elsharabalabarabarabosaya. Wape where are you? Oh, ni wewe. Wewe Bwana, ni wewe. Wewe Bwana. Nyosha mikono yako, sijaweka weka mikono chini. Oh, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Wewe Bwana. Inua mikono yako mwambie Bwana. Selelebo sakatalaba. Oh, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Wewe Bwana. Naomba kila mmoja nyosha mikono yako. Wote tuwe katika roho moja. We worship your name, Jesus. Wakati tunapokaribia kusongesha moja katika mafuta na uwepo wa Bwana, naomba kila mmoja akawe serious and committed before God. Salabarakadora Basaya.
We worship your name, Jesus.
We give you praise. We give you glory. We magnify your name. Sharababababashatababababababashaya. Sarabakatalabashandurababoriarabashaya. Oh, shalabababababababosaka. Wapendwa, kwa ibada hii watu watajazwa na nguvu za Mungu. Vipawa vya Roho Mtakatifu inaenda kuinuka.
Mashujaa wanaenda kutokezea katika Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Jina la Yesu
Endelea kunyosha mikono yako kwa dakika moja. I worship your name, Jehovah. Jehova, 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 wewe ni Jehova, Jehova, Jehova.
Sema, sema Bwana, Jehova, wewe ni Jehova. Sema Jehova, sema Jehova, sema Jehova.
Twasema asante, asema Bwana, wewe Jehova. Amen. Thank you so much. Kabla tujasongesha mjoli katika madhabahu kwa sababu ya kufanya kazi ya ukuhani ya kumwagia mafuta, tulikubaliana na wapendwa na wajoli katika kanisa hili, ni vizuri kumtolea Mungu dhabihu ya shukurani. Kwa hivyo nataka kuuliza kila moja, please, kama una dhabihu ulikuwa umesongesha mbele za Bwana, Sunday praise and worship kidogo tu, ndio wakati wa kuleta dhabihu zetu. Miezi 11 siku 17, Mungu amekuwa mwaminifu. Haujalazwa hospitali, haujavunjika mahali, Bwana amekuhifadhi. Ni vizuri kuamini kudedicate our sacrifices to God. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Kuna mtu hapa ameleta chombo, sijui ni nani, please. Kuna mabahasha ule ambao unataka kupewa bahasha, weka dhabihu yako. Watu sasa wako wana ulevi ya kufikiria mambo ya Christmas, unafikiria mambo ya school fees, hakuna mtu anafikiria mambo ya thanksgiving to God. Wapendwa, kama kuna mwaka tuta breakthrough, daktari, kama kuna mwaka watu wa kanisa hili wata breakthrough, na wale wanaamini katika unabii wa Bishop Marimbe 2024, we are going to break kila limitation, I guarantee you. Tunaenda kuvunja kwa jina la Yesu. Kasisi, sikujui baba, unaitwa nani? Maandiko yanasema na Rubeni aishi na asikufe, lakini